إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله ربي وسلامه وبركاته عليهم وعلى آله وصحبه وسلم وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tumerudi tena katika maendelezo ya kipindi chetu tunachozungumzia matatizo ya ndoa, na tulikuwa tunazungumzia suala la wanaume kuoa zaidi ya mke mmoja, ikiwa leo ni sehemu ya tatu katika mazungumzo hayo. Ndugu zangu, leo tunataka kuzungumza maneno mawili. Jambo la kwanza, aina ya waoaji. Wanaume ambao wanaoa zaidi ya mke mmoja wako aina tatu. Ni lazima mwanamume ajifahamu kwamba yeye yuko kwenye kundi gani, na ni lazima mwanamke pia amjue mume wake kwamba huyu yuko kwenye kundi gani. Kundi la kwanza ni wanaume ambao wanazo sababu zinazowapelekea wao kufanya hilo. Kundi la kwanza ni wanaume ambao wanazo sababu za kuwapelekea kufanya hilo. Kwa mfano, anaweza akawa mwanamume ameoa mwanamke na akawa mwanamke si mzazi, au mwanamke akawa ni mgonjwa, au mwanamke akawa ana matatizo. Kwa mfano, kuna baadhi ya wanawake ni wazazi lakini wanazaa katika njia za operation. Sasa mwanamke huyu anawezekana akawa anaweza kuzaa kutokana na maumbile yake, lakini uzaaji wake ni wa awamu, kwamba anapofanyiwa operesheni kutokana na afya yake lazima akae miaka kadhaa, lazima hivi, na mwanamume akawa ni mwenye kutaka kuzaa. Sasa huyu anayo sababu, lakini ukiondoa hilo pia lazima wanawake wafahamu kwamba wao wana ila nyingi sana ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ni maumbile yao, hawawezi kulikimbia hili. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam amelithibitisha hilo pale alipozungumzia kuhusu wanawake, akasema kwamba wanawake wameumbwa katika ubavu ambao umepinda. Sasa maanake ni kwamba hii yamaanisha kwamba wana vitu vingi, na ni kwa sababu wao katika masuala ya nyumba wanabeba sehemu kubwa sana. Sasa mwanamke anaweza akawa na tatizo fulani linalompelekea mwanamume akawa yeye hii itamshindwa kufanya uvumilivu katika hilo. Pamoja na kwamba mwanamke pia anayo nafasi ya namna hiyo. Anaweza kuwa ameolewa na mwanamume ambaye hazai, ameolewa na mwanamume ambaye ana matatizo, lakini mara nyingi jambo hili hutokea kwa upande wa wanawake, na sisi tuko kwenye mazungumzo kuhusiana na mwanamume. Kwa hiyo nadhani kwa kifupi hapa nimeeleweka kwamba yupo mwanamume ambaye anaoa kutokana na sababu, au anawezekana mwanamume akawa mke wake anazaa, mke wake ni mzuri, mke wake ni mpishi, mke wake ni mrembo, mke wake ni msafi, mke wake ana dini, mke wake ana vitu vyote anavyo, lakini mwanamume Mwenyezi Mungu amemuumba ana nguvu nyingi sana kiasi kwamba ni mtihani kuishi na mwanamke mmoja. Au mwanamume ameumbwa kwamba anao uwezo mzuri, anao nafasi nzuri ya kimaisha kiasi ambacho inaweza ikamshawishi yeye akafanya mambo ya ajabu, kwa hiyo anaona bora apeleke. Au mwanamume ambaye amesoma akafahamu kuitumia elimu yake, akaona kwamba mimi nawajibika mimi kuwa na zaidi ya mke mmoja kutokana na jambo hili uzito wake lilivyozungumzwa katika dini. Au mwanamume ambaye ataka kufanya jambo lile kwa sababu, kwa mfano Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimuoa Umu Salama kwa sababu ya kutaka kulea mayatima. Umu Salama alifiliwa na mume wake na akaachwa na watoto. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamuoa kwa sababu ya kutaka kuwalea wale mayatima. Sasa hizi zote utaona ni sababu. Kwa hiyo kundi la kwanza la wanaume ni wanaume ambao wanazo sababu zinazowapelekea wao kufanya hili. Lakini kuna wanaume ambao wa aina ya pili ni wanaume ambao wana tamaa za kimwili. Yaani yeye kila mwanamke anayemuona anamwangalia uzuri wake, anamtaka, anamwangalia maumbile yake, anamtaka. Kwa hiyo na yeye pengine si mzinifu, yeye hataki kufanya uchafu. Kwa hiyo anaamua kuitumia njia ya kuoa kujikidhia haja zake. Wanaume wa namna hii Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam amewapiga vita na amelizungumza jambo hili kwamba amewalani Mwenyezi Mungu wanaume ambao wanapenda kuonjaonja na wanawake wenye kupenda kuonjwaonjwa. Kwa hivyo jambo hili halifai. Ndoa ni ndoa ya maisha. Unamuoa mwanamke ili ukaishi naye. Yametokea mambo mengine haya hayakataliwi, imewekwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha sura nzima, Surati Talaq, kwa kujua kwamba watu wanaweza wakaelewana na wakakosana, lakini isiwe unafanya jambo hili kwa sababu ya kupelekea matamanio yako ya kimwili. Kwa hiyo hili pia ni katika aina ya pili ya wanaume ambayo atakiwa mtu ajifahamu. Lakini kuna aina ya tatu ya wanaume. Aina ya tatu ya wanaume ni wanaume ambao wapenda kuiga. Yaani yeye anafanya jambo hili kwa sababu tu ya kuiga. Fulani kafanya, mbona huyu kafanya, kwa nini mimi nishindwe, imekuwaje? Hii ni katika kitu ambacho hakifai. Wanaume wa namna hii mara nyingi huwa ni wanaume wenye kuwatesa wanawake. Muda mfupi tu baada ya kuoa ataanza kuleta majuto, kwa sababu kuoa ni gharama, kuoa ni maisha, kuoa ni mtu ambaye wabeba dhima ukalichukua ukalileta kwako. Alikuwa na mamake na babake na mjombake na shangazi yake, na hao walikuwa wakimwangalia na kumhudumia katika kila njia. Wayabeba majukumu yote ukayaleta kwako. Sasa wewe unapotaka kuiga watu, baada muda mchache utakuja jiona wewe umefanya ujinga, kwa sababu utaona mimi nimejibebesha mizigo, mimi nimefanya hivi. Kwa hiyo pia mwanamume wa namna hii katika mizani ya kisheria hakubaliki. Baada ya kuwafahamu wanaume hao, naomba tuende kwenye jambo la pili, ambapo ni sifa gani ambazo mwanamume anatakiwa awe nazo ili mwanamume huyu aweze kuwa na zaidi ya mke mmoja. Si tu kila mwanamume anaweza kuwa na zaidi ya mke mmoja, hapana. Zipo sifa ambazo ni lazima mwanamume awe nazo. Ndugu zangu katika imani, sifa ya kwanza ni mwanamume awe na uwezo wa kuwatimizia wanawake hawa mahitajio yao ya ndani na ya nje. Lazima awe na uwezo wa kuwatimizia wanawake hawa mahitajio yao ya ndani na ya nje, kwa maana kwamba anaweza kuwalisha, anaweza kuwavisha, anaweza kuwahudumia wanapoumwa, anaweza kuwafanyia hawa, lakini pia ana uwezo wa kuwahudumia mahitaji yao ya ndani, kwa maana ya kitandani, kwa maana ya jimai. Usimuoe mwanamke kisha ukawa umemweka tu kwamba huwezi kumwangalia tu kwa sababu wewe ni mwanasuna sana, wataka kufuata suna sana, lakini huwezi kumlisha, unamtesa mwanamke, unamweka na njaa, unamwadhibu mwanamke. Haya yote katika sheria ni mambo ambayo hayakubaliki. Lakini aina ya pili, jambo la pili, sifa ya pili ya mwanamume ambaye anaruhusiwa kuwa na zaidi ya mke mmoja, awe na muda. Lazima awe na muda, kwa sababu wanawake wanataka muda. Isiwe wewe ni mtu ambao shughuli zako zinakufanya ukitoka nyumbani alfajiri wewe unarudi saa 7 na saa 8 za usiku. Sasa huyu mmoja wewe huna muda naye, unakwenda kutafuta wa pili na watatu, wewe utawafanyaje? Kwa hiyo lazima uwe na muda, uwe na nafasi, kwa sababu huyu mwanamke alipotoka kwao alikuwa anakula, alikuwa anavaa, alikuwa anakunywa, alikuwa anafanyiwa kwa kadiri ambavyo Mwenyezi Mungu amewajalia. Sasa kwako anachotaka ni mapenzi, ni muda wa kuwa naye, ni maliwazo. Sasa ikiwa anavikosa vitu hivi, basi maana kamili ya wewe kuoa inakuwa haipo. Lakini sifa ya tatu ambayo ndiyo kubwa, ambayo hii ni sifa ya mwanamume kuwa anaweza kuwa mwadilifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelionya jambo hili pale aliposema, fa in khiftum alla ta'dil fawahid, ukiona kwamba wewe ukijitilia mashaka ya kwamba wewe huwezi kuwa mwadilifu, basi baki na mke mmoja, kwa sababu mke zaidi ya mmoja lazima uwe na mwadilifu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema siku ya Kiyama kuna baadhi ya watu watafufuliwa wakitembea kama magegereka upande upande, kwa sababu ya kuwa wao wanalemea upande mmoja. Hili Mwenyezi Mungu amelikataza katika Qur'ani pale aliposema fala tamilu kullu maili, msimili upande mmoja, msilemee upande mmoja. Na jambo kubwa linalozungumziwa katika adala ni la kitanda, malazi ndio jambo kubwa ambalo linazungumzwa, si jambo jingine, kwa sababu ukiwa utashindwa ukiwa wewe utakuwa ni mtu ambaye huwezi kufanya uadilifu katika jambo hili, basi kidogo ni mtihani. Maana yake kwamba lazima uwe na mipango kwamba huku ukilala na huku walala, huku ukilala na huku walala. Lakini isiwe mwanamke mmoja wewe humpiti, wewe humtembelei, wewe humuoni, yani wewe ni Ni kuficha ficha kama kwamba yani unafanya dhambi, kumbe ni jambo la udhahiri, ni jambo ambalo sheria imelikubali. Ukiona huwezi kukaa chini ukazungumza na mke wako, ukiona huwezi kuliweka wazi jambo hili, ukiona huwezi kuwa mwanamume wa kuweza kuyahimili matatizo, sababu katika ukewenza kuna vishindo, na hivi havikuanza kwangu mimi na wewe. Nabii Ibrahim alayhi salam, mke wake Sara ambaye walienda Misri kutembea na akapewa zawadi ya mjakazi, lakini alichukua yule mwanamke akampa mume wake, lakini baada yeye mwenyewe kwa hiari yake kumpa mume wake, kisha matatizo yalianza, wivu ulianza, chuki, mpaka kufikia Nabii Ibrahimu akamchukua yule, akaamrishwa na Mwenyezi Mungu aende akawatupe mwituni kwenye jangwa. Asili yake ilianzia kwenye wivu. Hata ukitizama Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bi Aisha radhiallahu anha, Bi Khadija na wengine wamefanya wivu mara nyingi tu. Bi Aisha amefanya wivu mpaka na maiti ambaye ni Bi Khadija amekufa, lakini Mtume akimtaja kwa mema wake na mazuri yake alikuwa akikasirika na hivi. Kwa hivyo hivi ni vitu ambavyo vipo, ujue kwamba ukioa utakutana na misukosuko hii, lazima ukubali, uibebe, uivumilie, uwe na subira nayo, lakini isifike mahali ukawa unamuonea huyu hivi, utapata madhambi makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, utajibebesha dhima kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Lazima uwe vitu hivi utaweza kuvibeba. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, kwa haya machache nimependa kuwafahamisha aina za waoaji na sifa za mtu ambaye anatakiwa awe muoaji wa zaidi ya mke mmoja. Tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una hasana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum.